Kwa neema ya Mungu hatimaye tuko Mafinga mjini. Eneo hili linaitwa Lumwago Makaburini. Kwa unayetokea Mafinga mjini ama unatokea njia barabara ya Iringa, na popote ukishukia bango la Coca-Cola hapa Mafinga mjini, wenyeji wanapafahamu, basi unakuja barabara ya kuja Lumwago Makaburini. Kwa yeyote unayejua katika namna yetu ya kuabudu kuna njia rahisi ya wewe kumlingana Mungu, ya wewe kumkaribia Mungu, ya wewe kumwishia Mungu, ya wewe kumwelekea Mungu, basi naamini hakuna cha kukuzuia kufika hapa. Ingawa tunafahamu wengi wetu kwamba Yesu alipofufuka ilikuwa pengine iwe ndio sababu ya watu kujaa kuwa wengi, lakini kwa bahati mbaya palikuwa na tangazo pia limetangazwa kwamba askari wamelipwa pesa na wakaambiwa kwamba tangazeni kwamba hajafufuka ila kaibiwa. Bila shaka yeyote ambaye angekinzana na maaskari wale tena waliopewa pesa, bila shaka angepata mkongoto, angesulubiwa kuliko hata Yesu alivyokuwa akisulubiwa. Hiyo ndio sababu Yesu kafufuka kwa muujiza mkubwa sana, lakini hakufuatwa na watu, watu hawakukusanyika tena kwa namna rahisi. Inawezekana kwa sababu hiyo kwa sasa watu wengi mnaweza mkaa mnafahamu kwenda alipombarikiwa ni kuwa kilipo kifo. Lakini ukweli ni kwamba katika Yohana sura 6 mstari wa 44 na 45 Biblia inasema hawezi mtu kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Watakaokuwa wamefundishwa na Baba watakuja kwangu. Kiukweli tangu naanza kanisa nilikuwa naamini wanaweza kuja watu wanaovutwa na Mungu, na nijuacho naweza ukawa unavutwa na Mungu, huwezi kuogopa hatari ya kifo, hasa kifo ambacho pengine huna hatia yoyote, hamna makosa yoyote. Kama tunakosa, kama kuna watu wanaohangaika kunidhuru, kutudhuru, basi kosa tu hilo nalo, kama wapo hao wanaohangaika hivyo, kosa tu hilo nalo ni kupinga mabaya, ni kupinga uuaji, ni kupinga utekaji, ni kupinga wizi, ni kupinga ushoga, ni kupinga usagaji, ni kupinga umalaya. Hivyo kwa kweli taendelea kuvipinga kwa sauti kubwa kuliko hii na kuhamasisha watu kutenda mema, kuacha mabaya. Sasa ikiwa kuna mtu ananufaika na ubaya huo, na ukitajwa ubaya huo ama akatajwa yeye na akawa amefanya kweli, ila anataka baada ya kufanya yale asifiwe, ukweli ni kwamba utaendelea kupingwa kwa sauti kubwa, na tukiwa tunafahamu hata kama una namna ya kutisha kama mamba, lakini bado Mungu anaweza akaja akafanya jambo juu ya maisha yako. Kimsingi tu ni kwamba wewe ambaye umevutwa na Mungu, wewe ambaye unavutwa na Mungu, naamini unachojua ibada ni ibada. Hata mitume walifanya ibada wakiwa katika hali ya hatari za kila aina, waliendelea kufanya ibada kwa sababu ilikuwa hawahamasishani kuiba, hawahamasishani kuua, hawahamasishani kuteka watu, kuibia watu, kuzini. Waliendelea kukusanyika pale ilipo walazimu kuuawa, hawakuwa na jinsi. Nina hakika hata ambao wamehangaika sana na mimi, inawezekana kwa yote walioyafanya, imefika mara wanaona hawajapata faida yoyote, hawatapata faida yoyote, bado dunia Inaendelea kuwa mahali pa chungu kwao na kwa jamii kwa ujumla. Inawezekana wakafika mara wakasema, sasa Mbarikiwa, hatutahangaika na wewe. Utakuwa ni ushindi wa mimi pamoja na wewe ambaye unaweza ukawa uliendelea na Mungu hata katika hatari. Hata hivyo, utakayejaliwa karibu. Nakwambia Mafinga mjini, Lumwago makaburini. Kwa pikipiki ni shilingi 1000 kutoka bango la Coca-Cola kuja hapa, lakini hata kwa mguu panatembeeka kirahisi. Asante kwa kunisikiliza, inatosha.